Come back to my channel. Please subscribe, share, like and comment. Nashukuru kwanza kwa love that you've been showing and care just for the following of the channel, subscribing. You've been viewing and I'm very great of that. Leo nimekuja hapa na huzuni, na si kwa mwingine wala ni kwa rais mstaafu the late Mwai Kibaki. Na sababu ya kumuomboleza ni hili: amekuwa rais mwenye ameweza kumjali mwananchi, ni rais mwenye ameweza kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Kenya, ameweza kuleta umoja, amani, mwenye ameweza kucreate job opportunities for the people, for the use of this our country. So kama viongozi wote wenye tumeweza kuwa nao, MCAs, MPs, senators and also governors, wanaweza iga huu mtindo wa rais wetu mstaafu the late, tungeweza kusonga mbali. So ni rais mwenye ameweza kuwa ako sawa tu, ameweza kuleta maendeleo katika nchi letu, ameweza kufanya tu mambo mengi katika kwa Wakenya, maisha, amejali Wakenya, yani amekuwa ni kama baba la taifa, amekuwa mzazi, amekuwa promoter. So ni rais mwenye amefanya kazi mingi sana, na hivi wa leo ameweza kuiaga dunia. So chenye nitafanya ni waombe viongozi wa leo na wenye wanaomba viti, tafadhali tuweke Kenya mbele, tuweke mwananchi mbele, tuweze kumsaidia, tukuze uchumi wa nchi na tuweze kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Kenya. Kwa wenye wataomba urais, ujue rais ni baba wa taifa. Rais si mtu tu, si kiongozi tu, ni kiongozi, ni kama sasa ndiye baba wa Kenya. Nataka mtu ambaye amekomaa, mtu ambaye ako na utu. Maanake tukishachagua pale mtu na hakuwa na utu ama ni mtu haelewi, hajali maslahi ya watu, tutaweza kulia, tutalia zaidi. Maanake rais ndio tegemeo la Wakenya. Hivyo basi, wakati tunaanza kuchaguana, tuchague kiongozi atakayemuiga Mwai Kibaki katika maendeleo, katika kukuza uchumi wa nchi na umoja katika taifa. Sina mengi, ni kwa hayo machache basi nitaweza kusema asante na asante sana.